Tunaendelea kuingia ndani kabisa ya shamba huku.
Unaona kama huu hapa, huu mche unaona? Huu mche. Huu mche nimeupanda kama nimerudia mara mbili hapa.
Kama mara mbili. Nini hasa tatizo mpaka hadi ukarudia mara mbili kupanda mche huu?
Wadudu wanashambulia kwenye mizizi.
Wadudu eh? Aha. Kwa hiyo hapa hautumii chochote wala mbolea wala nini, ni unapanda tu.
Yote hapa bado.
Aha. Sawa sawa. Na haya mahindi hayasababishi joto kwenye migomba?
Yanasababisha. Na nataka yakikomaa niyatoe.
Uyatoe ili ibaki mahindi peke yake.
Migomba.
Ibaki migomba peke yake.
Migomba.
Sawa sawa. Ehe.
Ibaki migomba. Hata hivyo naona kama imechelewa kidogo kutoa haya mahindi.
Ndio. Basi mpenzi mtazamaji, haya ndio mahindi ambayo yanatolewa sasa ili baki migomba, ili mgomba uendelee kumea. Na kama unavyoona mahindi yalivyokubali na migomba ilivyokubali. Kwa hiyo baada ya kutoa mahindi inabaki migomba. Hapo maisha yanaendelea.
Inafanyika hapa.
Ndio.
Kuna kwa kweupe mgomba unapata hewa.
Ndio.
Hapa ndo maji yetu haya.
Ndio. Kwa hiyo hapa maji haya yanapita muda wote.
Hapa haya ndo maji yetu.
Unavyoona haya maji watu ambao wanategemea kuyatumia katika matumizi ya kawaida kabisa ya nyumbani, maji safi kabisa kama unavyoangalia.
Haya maji yako masaa yote hapa, labda mfereji ufunge.
Ndio.
Kule ni shuleni na hii ni mahindi ambayo yamerudiwa kwa mara ya pili.
Ndio.
Na wale ni wanafunzi wanakimbia kule.
Sawa sawa. Na kule ni miwa ile nayoiona kwa kule.
Ile ni miwa.
Ndio. Sawa sawa. Basi hamna shida. Tunashukuru kupata mawili matatu. Asante sana.
Haya.